Asante sana. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Njĩtagwo Mũciri, Mũciri wa Mawathe. Nĩ niĩ MP wa handũ hetagwo Embakasi South Constituency, na nũndũ twĩna andũ na tũmeme tũyũ twĩ haha, ke njarie na Gĩthweri, lakini itarambĩre wa na Gĩthweri ĩ, ũcio ũtindaga akĩra andũ ĩ atĩ mwaria kabira cienyu ango nĩ ya kabira kana nĩ ithuĩ a Nairobi ĩ, twaragia Gĩthweri, tukaria Kĩjaluo, tukaria Gĩkũyũ, tukaria Kĩbaruya, gũtirĩ toĩ tondũ wa kĩ tũtirĩ chao, tũtirĩ ukabila. Hawa jamaa wanatudanganya hapa. Sasa walikuja mwanzoni 2022 walikuja na bottom up, sio? Sasa wanakuja tena wanataka kutu confuse na mambo ya Singapore, eh? Wanataka kukua poa, wanataka kukua poa. Hiyo ni strategy ya distraction, lakini sisi tuko focused kama watu wa United Opposition. Sisi tuko focused sababu vita inayokuja 2027 sio baina yake na United Opposition, ni baina yake na Wakenya, si ndio? Wakenya washaamua ni nani? Wakenya washaamua ni nani? Sababu ya wakati nitakatizia hapo, tutazinena siku nyingine. Otherwise, ndugu yangu Bazenga, tuko na wewe, pole sana kwa kuacha na mama. Mtu asije akakwambia anajua kile unachosikia unapoacha na mama yako. Hapana, never. Urafiki wa mama na boy child inakuwa tofauti. God bless you. Thank you, sir.
Asante sana Mawathe. Next, Mark Mwenje. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Vile mmesikia, mimi naitwa Mwenje Mark, mimi ndio mbunge jirani wa Gakuya, Embakasi North. Na yangu kwanza ni kusema pole sana kwa familia yote kwa kumpoteza mama yenyu, na hakuna rika ile mtu anaweza fika aseme ametosheka na mama yake ati amezeeka. So yangu tu ni kusema pole sana kwa familia ya Gachagua, ya Bwana Gakuya, na ujue tumekushikilia, na pia kwa niaba ya wabunge, kuna wale wabunge ambao tulikuwa tumejipanga to make sure umefikiwa. Kuna Beatrice Elachi, kuna Eve Obara, kuna Onesmus Ngogoyo na nani mwingine nimesahau, na Passaris. Those are the five MPs walinituma na Ngogoyo ako hapa kuhakikisha tumefikisha rambirambi. So tunashukuru sana, pia tunamtambua Your Excellency the Second Deputy President. Asante sana kwa kushikilia ndugu yetu pale Nairobi. Najua tuna mashida mengi na itafika tutaongea mambo yetu. Nikubali sababu mimi ndio niko kwa leadership Munyoro. Iko kitu moderator alisema, na moderator uliongea jambo moja ya watoto wanarudi shule. One of the things ambayo tunaambia waziri wa education ya kwamba a release pesa yote ambayo ni ya capitation. Hiyo ndio itazuia wazazi kuitishwa pesa wakati watoto wanarudi shule next week. Hiyo tuachie, hiyo tutasukuma, we'll make sure hiyo issue imefika. Issue ya pili ambayo ulizungumzia ni ya kura. We know IEBC wamepatiwa pesa ya kufanya mass registration. That did not happen in the last quarter. Ile kitu tunataka IEBC wafanye is to gazette the polling stations that need to be gazetted, and then we do mass registration in the next quarter. Otherwise, wacha hiyo already iko hapo na tutafuatilia. Ndikwenda kwaria makeria ma hau andu aitu tuige thayo na maundu maitu tugaciraga utuku. Asanteni sana.
Asante sana Mwenje, mpigieni makofi.
Mwafrika, tafadhali.
Asante sana. Our party leader, His Excellency Riggy G, our clergy, na tumehubiriwa vizuri sana na moderator na ndugu yetu ambaye amempoteza mama yake Honorable Gakuya, ambaye tunajua ni gavana wetu wa Nairobi kuanzia 2027. Majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika, mimi ndio mbunge wa Roysambu. Watu wa Murang'a, niwaambie hivi ya kwamba sisi tumeanza kuzoea mapema gavana wetu Honorable Mwangi Gakuya, na ndio sababu tuko hapa kukupea rambirambi na pole zetu. Honorable Gakuya ambaye atakuwa gavana wetu ni kiongozi wetu Nairobi, wabunge wa Nairobi, na kwa hivyo tuko hapa kuexpress solidarity na yeye wakati huu wa majozi pamoja na familia yake. Nimalize kwa kusema hivi, hiyo Singapore tunataka kupeleka kwa nguvu, tunasema hatuendi. Hatuwezi kwenda Singapore kama SHA haifanyi kazi. Hatuwezi kwenda Singapore kwa nguvu kama matibabu haiendi vizuri, kama hakuna capitation. Singapore hatuendi. Hatuwezi kwenda Singapore kwa nguvu kama shule zingine, kama vile tuliona kwa mtandao, shule zingine ni za matope. Singapore hatuendi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mwafrika. Sasa nataka kumwalika mjumbe wa Tetu, Wadeto.
The clergy, Your Excellency the Deputy President, all protocols observed, mourners, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa Tetu. Ya kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Gakuya na haswa ndugu yangu Bazenga, na niwaambie wakazi wa Embakasi mko na kiongozi shupavu, na wakazi wa Nairobi pia mko na kiongozi shupavu kwa huyu Bazenga. Ya pili, ningetaka kusema tu machache matatu, na ningetaka kumuongelesha rais wa hii taifa William Ruto. Wewe umekuwa ukisema Kalonzo Musyoka hana akili. Mimi ningetaka kukuuliza, wakati Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, kwa nini alifanya Kalonzo naibu wa rais na wewe akakufanya waziri na akakufuta hata kabla ya kumaliza tamu yako? Jambo la pili, hii safari unapeleka watu Singapore, watu hawana chakula, watu hawana pesa ya kulipa nyumba, wazazi hawana school fees. Tatua hiyo maneno ya wananchi kabla ya kuongea mambo makubwa ya Singapore. Nikimalizia, nataka kuwasihi watu wetu wote tushikane kama ndugu na dada, ili hii ndoto yetu ya kufanya William Ruto one term itimize. Viongozi wetu Rigathi Gachagua na wenzako, unganeni, mtutangazie kiongozi ambaye atakabiliana na huyu jamaa, ili asubuhi na mapema tumfanye one term. Harambee! Harambee! Asante sana.
Asante sana Wadeto. Jane, tafadhali, maito ito.
Tusikizane, tusikizane kwa heshima ya mama tafadhali. Mtu wa two term alitoka. Wale wa one term tutulie kwa heshima ya mama, si ndio? Mimi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha constituency. Kule Rift Valley. Kule Rift Valley nasikia kama tunasema jambo moja. Lakini kuna ingine nimetumwa na watu wa Rift Valley.
Na watu wa Rift Valley ambaye wanaongea Kikuyu wananiambia niwaulize nyinyi watu wa mlima, kama vile Riggy G anatuambia mnakubaliana na yeye, mnakubaliana na yeye ya kwamba tushikane. Mchungaji, uliongea mambo ya pesa ya IEBC, lakini pia unajua tuliletewa expert huko Treasury wakati waliunda hii serikali ya mshiarithanio, tuliambiwa tumeletewa expert wa pesa. Huyo ndio ungeuliza alete pesa. Wacha Wamunyoro ndukadindike muno. Kwa in 2003 tulikuwa Bomas of Kenya. Nilichaguliwa tukiwa Bomas of Kenya. Tulindoenda pale tukaona hii katiba hatutapata. Wabunge wa Mount Kenya tukashikana tukatafute Kibaki, ndio tumwambie hii vile inaenda tunaona haiendi vizuri. Tukamtafuta, tukamtafuta. Tulipompata tukamwambia, mzee, tumekutafuta siku nyingi, hata hii inasemekana the government has walked out. This is what we wanted to tell you. Hakuna kitu itazaliwa hapa. Aliita Njenga Karume na mzee wa hapa kwendu, the late John Michuki, wawili. Akatuambia kama mna jambo mnataka tuzungumze, mmeshindwa kunifikia, call Honorable Karume ama muende kwa John Michuki. Ben John Michuki ndiye alituambia kama mnataka kuongea na mtu wa Mount Kenya apitie kwa Uhuru Kenyatta. John alituambia hivyo. John Michuki akatuambia hivyo, tuwe tunaenda pale. Uhuru Kenyatta akawa ndio mlango wetu. Wale watu wanaongea na Uhuru, na mimi sina shida na Uhuru na sina shida na Matiang'i, lakini Uhuru tuliambiwa tukufuate sisi wa Kikuyu. Wakati wako ukifika ukatuambia tushikane na William Ruto. Tukiendelea 2022 ukatuambia tufuate Raila. Safari hii umetuambia tufuate Matiang'i. Uhuru Kenyatta, do you have a problem with Kikuyus? Kuna shida kidogo, kwa sababu wewe tulipewa na wale waliokuwa. Ungetuambia mfuate huyu ndio sasa wakashikane pale. You are not telling us that. Hiyo ndio ni swali nimeambiwa niulize na watu wa Rift Valley, kama Uhuru ako na shida na Wakikuyu. Mara tatu ametuambia tufuate watu wengine. Asanteni sana Gachagua, tunakuheshimu na tutakufuata kwa sababu wewe unatuonyesha ile njia. Bazenga, naona kama wewe ndio umeachiwa hii boma. Ushikilie. I know where your generosity has come from. Tulipokuwa tunatafuta hii serikali, wewe ndio ulikuwa unatutolea mbuzi mahali tulikuwa tunaketi. Kwa hivyo we have seen where you got your generosity. By the way, huyu mtu hata mama akiwa mgonjwa alinitumia thigũkũ. Hewe mwega atia. God bless you.
Thank you so much.